Wenye afiki bunge kuahirishwa mpaka tarehe 29 Oktoba waseme ndio. Wasiafiki waseme sio. Wote wameafiki. Katibu,
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Waheshimiwa, tukae. Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waheshimiwa wabunge, wageni 70 wa Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, pamoja na Mheshimiwa Saisheli Bafue, wahitimu wenzao wa Chuo Kikuu cha St. Augustine cha jijini Mwanza. Karibuni. Wageni wane wa Mheshimiwa Pascal Katambi, naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, wapiga kura wake kutoka mkoa wa Shinyanga. Wageni 23 wa Mheshimiwa Janet Mahawanga, mabinti wajasiriamali kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni waliotembea bunge kwa ajili ya mafunzo.
Wageni 65 wachungaji na waimbaji kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma na Shinyanga. Wageni wawili wa ndugu Gabriel Ndira na Ana Mkoi kutoka Ilazo jijini Dodoma. Waheshimiwa Bunge, Bunge limeahirishwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kwa ujumla, mawaziri wote kwa utendaji uliotukuka na kufuata maelekezo yaliyotolewa Mheshimiwa Rais. Imefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Niwapongeze wabunge kwa kazi nzuri mliofanya kipindi hiki chote ambacho tuko bungeni. Mmeonyesha umahiri wenu na mmeonyesha mna sifa za kurudi tena ubunge 2025. Msiogope kwenda majimboni, niwaombe, nendeni majimboni. Hiki ni kipindi sasa cha kwenda kuzungumzia faida ambayo tulipata kutokana na uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna miradi ya kutosha ya kuzungumzia, na juzi Mheshimiwa Rais kasaini mradi mwingine wa kuendeleza biashara na reli yetu ya Tazara. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha ufanisi wa diplomasia ya uchumi. Sasa mawe ya Ngaka hakuna shida tena. Mheshimiwa Gwajima, mawe sasa yanakuja na Tazara. Haya ndo maneno ya kwenda kusema jimboni, msiogope, msiogope wajumbe, msiogope wagombea. Mnayo maneno ya kusema, msirudi na unyonge, nendeni mkasifie serikali ya Mama Samia. Na neno la mwisho, ukiishi mbinguni usiogope radi. Naahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 29 mwezi Oktoba 2024.
Mtazamaji wa Bunge TV, mkutano huu wa 16 ndio umeisha kwa staili hiyo, na kwa mujibu wa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni kwamba bunge litarudi tarehe 29 Oktoba 2024. Na leo pia kulikuwa kuna taarifa ya katibu wa bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC ambaye alizungumzia kwamba mkutano huu wa 16 ratiba yote iliyokuwa imepangwa imeweza kutimizwa. Kulikuwa pia kuna miswada ya sheria ambayo ilisomwa kwa mara ya kwanza. Kulikuwa kuna mswada wa sheria ya shirika la utangazaji Tanzania wa mwaka 2024, pia mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2024, yote imesomwa kwa mara ya kwanza. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zani.